Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna mawaidha mengi, bali ndugu yangu aliyotoka kuzungumza juu ya mnakasha ambao unaoendelea katika maeneo ya hapa Kibamba Hondogo. Nadhani shida yetu kama ilivyoelezwa mwanzo, na mimi nitakuja kujazia. Shida yetu ya kwanza ni wale ambao majemedari tunaowakusudia. Majemedari hao ni wapi? Wale watu ambao wanaweza kuishinda nafsi yao juu ya kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi shida yetu kadhalika, baada ya kupambana hapa tulipofikia, tumemaliza kozi juu tayari, walillahi alhamdu. Sasa tunaombeni kila atakayeguswa na atakayeona klipu hii juu ya eneo hili ambalo tuliloanza kulijenga mpaka tulipofikia, kaka yangu, mama yangu, dada yangu, wallahi wa billahi thumma watallahi, ekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mtume anasema pale utakapotoa wewe, utakapopapunguza, basi Mwenyezi Mungu ataweza kupajazia inshallah. Wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema, wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku, lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wanapewa fursa ya neema ambayo hawazitumii neema zao vizuri. Lakini nakukumbusha wewe unayenitizama, ewe ndugu yangu, kaka yangu, mama yangu, wallahi thumma billahi watallahi, ili jua la mchana linawaka, sisi tunawaombeni inshallah kila mtakachoweza kuruzukiwa. Shida yetu tupate sasa hivi, tuweze kupata bati, tuweze kupata mbao inshallah. Lakini kadhalika sasa hivi tumepatiwa bati takriban bati tunazo ndani 90 kama sikosei, ziko pale bati 90 tumeletewa tayari, bado bati takriban bati 20 na mbao na misumari inshallah. Lakini kadhalika kama unavyoweza kuona hapa katikati tunahitaji tuweze kupata nguzo kwa ajili ya kusimama juu, lakini pia nguzo hizo zitakuwa ni mbili. Bado tuna shida na nondo, bado tuna shida na simenti. Ewe ndugu yangu unayofuatilia katika vipindi vyetu hivi, tunakuomba kile ambacho utakachoweza kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutoa katika eneo hili la Mwenyezi Mungu, katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaipambania hizi inshallah, walillahi alhamdu. Hembo ekeza, na tuko katika mwezi huu, mwezi wa Rajabu, mwezi wa matengenezo, mwezi wa matengenezo. Nikisema matengenezo ni yapi? Ni sawasawa na mtu ana shamba, lakini lile shamba kama lina vitu vibaya visiki nini, inahitajika ung'oe. Lakini huu ndio mwezi ambao inahitajika uweze kusafisha shamba lako, bi maana uweze kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, kisha kuiendea Ramadhani. Mbeleni tutakuwa tuna Ramadhani hapo mbele, na sisi tunataka Mwenyezi Mungu akijalia katika Ramadhani tuwe tumefunikwa. Bati lilikuwa limeshafunikwa, hata kama mengine hajafika, lakini tufunike inshallah, lillahi alhamdu. Baada hapa tutaweza kuswali hata kama bado vitu vingine havijakamilika, lakini tunaombeni tupate kupaua insha Allah. Unaposikia mama yangu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, tunakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa utakwenda kuvikuta. Lakini anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema as-sadaqatu bil bala, sadaka inaondosha mabalaa. Kadhalika unawezekana ukawa una mambo yanayokusibu. Embu leo tuangalie, baadhi ya watu wengi tumeondokewa na wazazi wetu, baadhi ya watu wengi wameondokewa na ndugu zao. Hembu njoo watolee sadaka, njoo watolee sadaka, njoo mtolee mama yako, njoo mtolee baba yako, njoo ekeze kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ninaamini thawabu utazikuta mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ungana na sisi katika vipindi vyetu hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena narudi juu ya kukupa habari. Mwanzoni nilikwambia pale msikitini, nikakwambia tuna bati tumepata, walillahi alhamdu. Bati zenyewe ndizi hizi hapa, ni hizi Na zingine kama unavyoweza kuona hizi hapa tuna bati 90. Mwenyezi Mungu ametukadiria hizo inshallah, lakini bado tuna upungufu inshallah wa bati takriban ni bati 30 tu ndio bado tunataka tuwaombeni inshallah. Kila atakayejaliwa atakayeruzukiwa inshallah bati mbili, bati tatu, ama ukasema mimi ninamaliza. Lakini pia baada ya hapo inshallah tuna shida pia na mbao. Bati alhamdulillah, hizi hapa bati ziko takriban bati 90. Hizi hapa ziko nyingi chini, lakini bati ni nzuri mashallah, alhamdulillah. Kwa hiyo tunataka tupaue inshallah. Sasa hivi shida yetu ni tupate mbao kadhalika na misumari tuweze kuipata mbao zote zile, walillahi alhamdu. Bimaana kama unaweza ukaona au ukasema mimi nitawaletea hizo bati zote inshallah, mbao zote mimi nanunua inshallah, nakukaribisha. Au ukasema mimi nitasimamia jengo lote hili mpaka likakamilika, mimi nitawapa ufunguo inshallah, itakuwa kheri sana, tutashukuru walillahi alhamdu. Kwa hiyo changamoto yetu ni hiyo, ndugu zetu, unapotutizama, alhamdulillah tumeruzukiwa kupata hizi sasa ni mbao na hizo bati 30, lakini kadhalika pia tuna upungufu ambao wa nondo takriban nondo 10 kama tulivyokuambia pale katika yale mazungumzo inshallah. Zile nondo ni kwa ajili ya kukamata vizuri yale makenchi ambayo tutakuja kutengenezwa na msikiti kuwa imara vizuri. Kwa hiyo kuna nguzo mbili za ndani ambazo tunataka tukazitengenezee pale. Hizi nondo inshallah ndio zinazohitajika, takriban nondo kama 10 inshallah tunazihitaji. Ewe ndugu yangu, baba yangu, kaka yangu, inshallah ekeza kwa Mwenyezi Mungu, hautapoteza inshallah, utakikuta. Lakini pia ni sadaka ambayo yenye kudumu, unaweza ukamtolea mama yako mzazi, baba yako mzazi, au mwanaye au kadhalika, ama wewe mwenyewe ukajitengenezea sadaka yenye kudumu inshallah. Unapoona klipu yetu hii, mwanamama, uwe nchi nje, sehemu ya nje, ama uko Tanzania, inshallah tunapatikana Kibamba Hondogo, Dar es Salaam. Ukishafika panda gari za Mbezi inshallah moja kwa moja njoo mpaka Kibamba. Ukifika Kibamba moja kwa moja unaweza kumwambia mtu nipeleke kwa Sharifu. Ukishafika kwa Sharifu hapo hapo utaletwa mpaka eneo la tukio hapo msikitini. Kutokea mjini unashuka Mbezi, Mbezi unapanda gari moja kwa moja mpaka Kibamba inshallah. Ya kwetu ni hayo inshallah. Tunawahimiza Waislamu wote bila kuchagua itikadi inshallah. Mwenyezi Mungu atawalipeni kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.